Kukatika kwa daraja ambalo linaunganisha Dodoma na Morogoro imeleta adha kubwa sana kwa wasafiri ambao wanatoka sehemu mbalimbali wakiwa wanaelekea Morogoro na mikoa mingine kama Dar es Salaam. Kama ambavyo natazama nyuma yangu ni mabasi ambayo yameshindwa kuendelea na safari kutokana na ubovu au kukatika kwa daraja hilo ambalo linaunganisha Morogoro na Dodoma. Hapa ambavyo nazungumza nipo katika stendi ya 88 Dodoma, na magari ni mengi sana ambayo yamekwama, yameshindwa kuendelea na safari na kuna baadhi ya makampuni wao wanaendelea na safari yao wakipitia njia ya Iringa.
Yaani hapa kama ni kupoa tumeshapoa, alafu baadaye tukazoea. Mimi ni abiria, nilikuwa naenda hapo Yudo Dodoma Morogoro kwenye ile reli ya mwendo kasi pale kwenda kupiga kazi pale, mimi ndipo ninapopiga kazi pale. Lakini toka juzi niko hapa kwa kulingana na daraja hilo lilo katika hilo.
Toka juzi.
Toka juzi, leo ni siku ya tatu niko hapa. Changamoto kubwa ni kuhusu nauli. Nauli imeongezeka kupita kiasi kwa sababu wanalazimisha tupite Iringa hadi Morogoro. Nauli wanakuambia kutokea hapa hadi Morogoro 25,000. Ndio changamoto hiyo. Tuweke mchango, tufikie mwafaka, tuweke mchango hata shilingi 6,000 hiyo hiyo kwa watu tuliotokea Mwanza kuja hadi huku, ili tuongezee nauli tu basi, kuongezea mafuta ili tufike tunakokwenda.
Kwa kweli ni changamoto, abiria wanateseka kwa sababu wengine limetokea ghafla, walikuwa safarini wakaja kukuta daraja limeshaharibika. Kwa hiyo wengine wamekwama kwa safari muda mrefu, ila kwa wale ambao wana taarifa wengine wanazungukia barabara ya kwenda Iringa kwenda Dar es Salaam moja kwa moja. Ila kwa wale ambao hawakujua daraja limeharibika, wamefika hapa Dodoma wamekwama. Na wana changamoto nyingi, wengine wanatakiwa kuongeza nauli lakini hela wengine hawana, wengine wanazo, kwa hiyo ndio shida ambayo ipo. Kwa hiyo anakuwa hana jinsi ya kuweza kufikisha ile gari mpaka aongezewe mafuta. Na mafuta itabidi mpaka labda au abiria wenyewe wajiongeze, waongezee kile kiasi cha pesa ili waweze kupata mafuta ya kufika Dar es Salaam. Kwa sababu magari mengi yako hapa, hata mengine asubiri barabara itengenezwe ndio aondoke. Kwa sababu gari kama unavyoziona hapa zilivyokaa hapa, wanasubiri barabara itengenezwe. Ila kwa wanaoanzia hapa wenyeji wanazunguka. Wanazunguka kutoka hapa na kwenda Iringa, Iringa na kwenda Dar es Salaam. Kwa kweli ni hasara kubwa kwa mawasiliano kama barabara kuharibika vile kibiashara, kwa sababu mizigo mingi inasafirishwa na barabara, haswa maduka, masokoni, kuna mizigo kama matunda, ni kwamba yanaharibika. Na mara nyingi kwa hali ikiendelea kama siku mbili tatu hii itakuwa mpaka masokoni vitu hamna, kwa sababu vingi vinatoka Morogoro, Tanga ndio vinakuja hapa mkoani hapa. Kwa sababu hili ni janga, na janga linapotokea hakuna anayejua kwamba litakuja kiasi gani au kwa namna gani. Ni kiasi tu watu tu kuwa na subira na kujitahidi daraja litengenezwe ndio ipatikane manufaa hapa. Lakini nje ya hapo sijui, labda kwa neema ya Mungu anavyojua.
Serikali inatakiwa iingilie kati kwa sababu watu wanapata shida, wengine wanafanya kazi serikalini, kuna vitu vingi, kuna watu wengine wana watoto, na ukiangalia kilomita za kupitia Iringa ni kubwa sana. Kwa hiyo abiria mwingine anakuwa ameshafika mpaka hapa Dodoma na tajiri hawezi kutoa gharama kupitia huko. Kwa hiyo abiria wakifika hapa wanaambiwa ongeze nauli kidogo, hawataki. Ili wapitie Iringa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu hata wakiruhusu gari ziende kule bado kuna shida kule, chakula pia kupatikana ni shida. Kwa malazi. Kwa wanaamua kubaki hapa Dodoma kwa sababu kilomita za Iringa ni nyingi sana au na za Arusha. Kwa kweli sio siri, imetuletea mshtuko sana kwa sisi maajenti. Hata matajiri pia imetuletea shida sana. Kwa sababu abiria wanapata shida mno. Wengine unakuta mtu amepewa nauli, yani nauli 30,000 ndio amekatiwa tiketi. Mwingine amekatiwa tiketi kama mzigo. Kwa hiyo anapoambiwa ongeze nauli inakuwa kama ni shida fulani hivi. Kwa hiyo serikali ingejaribu kutusaidia. Hata yani angetuwekea hata chochote kile kitu cha dharura basi kutusaidia hata abiria, kwamba kuwaelewesha kwamba sasa hivi tunapitia Iringa, inatakiwa muongeze pesa kidogo kwa sababu tajiri pia anaumia na abiria pia wanaumia. Kwa hiyo tungeomba sana serikali ilitazame hilo. Kampuni ya Shabiby ikiuza, kampuni ya Shabiby iko pale pale, nauli zake zinajulikana 25,000 kwenda Dar, 35,000 kwenda Dar. Kwa hiyo haumii sana na gari zake ni luxury, anauzia bei. Sasa sisi abiria wetu ni 15,000, mwingine anakuja analalamika mara ni 17,000, mara ni mwingine analalamika na 10,000, unamsaidia utapitisha Iringa. Shabiby anapakia 35,000 na gari inajaa kabla ya wakati.
Kwa hiyo kuniambia kipita Iringa hata Arusha, yeye hasara yake yeye haoni hasara yoyote ile. Lakini sisi wanyonge ndo tuna hasara, kwa sababu sisi tunabeba abiria maskini. Lakini rudia kusema yeye anapata faida. Dodoma Dar es Salaam ile gari yake VIP anauza 35. Kwa hata angepita Arusha, hata angepita wapi, anapata faida. Lakini sisi gari zetu zinauza 15,000, mwingine analalamika 20,000. Wewe 20,000 kwenye gari unaweza kukuta huko hata 10 ambao waliotoa nauli halali, lakini wengine wote tumewasaidia. Sisi tunauzaga nauli halali labda wakati ule abiria wengi ndio unaweza kukuta gari zima amelipa 20,000. Lakini kipindi kigumu kama hichi mtu analipa 15,000, mwingine hana shida, mwingine amekata tiketi ana watoto wawili, alafu yeye yuko peke yake. Umeona? Kwa hiyo natakiwa umsaidie tu, lakini Shabiby huwezi kwenda kule na watoto wawili nikate siti moja. Unaambiwa kata siti mbili, lakini sisi huku tunawasaidia. Kwa hiyo inakuwa kama sisi kwa upande wetu sisi tunaumia, yeye anapata faida. Watu ambao hawajasafiri, kwa mimi hapa siwezi kusema kwa kampuni yangu hawajasafiri. Kama sisi kampuni yetu sisi abiria wenyewe walijiongeza, walijichangisha wenyewe, bwana anaona shida, wenyewe walijiongeza. Walisema bwana sisi tunatoa hela zetu sisi. Wakachangisha wenyewe gharama, wakachangisha wenyewe 10,000 10,000, wakajaza diesel, ngoma ikatembea. Hasa kwa kampuni nyingine wanaathirika, kuanzia jana bado wako hapa. Wanateseka. Na wakisema wapeleke Gairo ndo wanateseka zaidi, maana chakula 6,000, maji 3,000.
Imekuja adha nyingine tena ya kuongeza nauli. Nauli niongeze 40,000, yani ifike 40 ndio nipitie Iringa nifike paka Dar. Umeona bana? Kwa hiyo mimi nimeshindwa. Nimeamua kutafuta gari nyingine hapa ndio inatoka saa 9. Umeona? Kwa hiyo imenikwamisha. Mimi nitaka niwahi Dar. Umeona bana? Lakini natoka saa 9 hapa, manake Dar nafika kesho hapa. Umeona bana? Ndio hivyo maana. Kwa hiyo daraja limetukwamisha sana mzee. Of course wametusaidia. Yaani ilitakiwa kampuni nyingine nazo zifanye kama hivi. Kwa sababu watu nauli ilikuwepo constant, sio? So kutokea kwa shida ya daraja tena nauli zinapanda inakuwa sio. Watu walikuwa wameshajipanga kwa hela fulani kwamba mimi natoka hapa naenda Dar 20,000. So unafika asubuhi unaambiwa uongeze 20,000 nyingine iwe 40,000, inakuwa sio. Lakini Shabiby wamefanya poa. Umeona bana? Nauli ile ile tunatoka hapa na gari zimeshaanza kutoka toka asubuhi, nauli ni ile ile tunazungukia Iringa lakini nauli 20,000 hiyo hiyo. Wamefanya poa sana Shabiby.
Maoni yako yote kwa makampuni mengine ya mabasi?
Wafanye kama Shabiby.
Yaani kweli tumepata athari kubwa kwa mfano kama sisi ambao ni wadau wa hii biashara ya mabasi tumepata kwa kweli hasara kubwa sana, kwa sababu toka jana hatujui chochote kinachoendelea. Maana tunakuja stendi, tunaangalia watu afu tunarudi nyumbani. Maana hamna kitu chochote kinachoendelea. Abiria wenyewe hawaelewi, magari yenyewe hayaelewi yatapita wapi. Kwa hiyo ndio tatizo hilo. Sio kusema kwamba wamepandisha nauli. Kwa mfano mathalan kwamba gari zinazotoka kwa mfano kanda ya ziwa, zile gari zinatoka kule kwa bei ya kawaida ya moja kwa moja kupita wapi? Kupita Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Lakini ukifika hapa kilomita zinatakiwa ziongezeke, ambapo karibu ni kilomita kama almost kama 700, ambazo kwa tajiri huwezi kusema kwamba eti tajiri kusema kwamba kwa sababu abiria wameshatoa nauli zao zile zile zitoke pale zifanye nini? Waende wakazunguke Iringa, ni mzunguko mmoja mrefu sana. Kwa sababu ile ni kampuni kubwa. Kila mtu analielewa hilo kwamba kampuni nini? Ni kampuni kubwa. Sasa huwezi kufananisha, kuna gari zingine bado zinategemea diesel kutoka Sheli ili wakalipe labda kesho, okay. Lakini Shabiby ana Sheli. Ana hakika naona kama labda inamlipa au wameamua kuwasaidia wananchi. Sawa, yuko sahihi. Shabiby ana gari nyingi. Sasa kuna wengine kama makampuni mengine ana gari mbili, gari tatu, huwezi kushinda na Shabiby. Ombi la serikali ni wao kupambana tuna ile daraja, kwa sababu ile sehemu inaonekana kama inasumbua sana. Sio mara moja, sio mara mbili. Inasumbua sana ile eneo, wakae watafute makandarasi wa uhakika, watengeneze madaraja ya uhakika, tuepukane na hayo mambo.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Elia. Ndiyo, natokea Geita naelekea Dar. Yaani swala katika kwa daraja, yani hapa inatakiwa wafanye haraka ili tuweze kuondoka. Maana unajua tu, yani abiria tupo tofauti. Kuna wengine wanaenda na mishe nyingi na mishe zao unakuta wengine ni wafanyakazi wa serikali. Kwa mtu unakuta yani mtu kumuelezea kwamba kazi imekwama kwa sababu ya daraja inakuwa ni issue sana. Ndiyo. Mimi nilikuwa nafuatilia cheti, kuna cheti nilikuwa nakifuatilia cheti changu. Ndiyo. Kwa yani mpaka sasa hapa nimekwama. Kwa nilikuwa natakiwa yani leo nimeshafika Dar nifanye mambo yangu nirudi. Ndiyo. Ndiyo aliende kwa sababu daraja sasa itaendaje? Wanatuambia tupite nani wapi kule Iringa. Ndio wanatuambia tuongeze nauli, but nauli hatuna. Wengine hawana nauli, wengine wanasema wanachangia lakini wengine hawana nauli.
Yani issue nilikuwa nichukue usafiri mwingine. Maanake sasa ukatuambia kutoka hapa kufika Dar, maanake ni mzunguko, nitakiwa tulipe 50,000. Ndio, na tumeshatumia na kutoka nani Geita hadi hapa 45,000, maanake unatumia laki kasoro.
Tulivyozungumza na baadhi ya abiria, wao wamezungumza kwamba tatizo kubwa ni kupanda kwa nauli, wengine wakisema mabosi wao wanagoma gari zao zisipite njia ya Iringa. Hii ni Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.